Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu anakuambia yeye hachoki. Yaani nyie semeni yote lakini yeye hachoki. Yeye bwana anazidi kuposti video akiwa anafanya challenge ya wimbo wa Amanda. Na hapa bwana ameposti hii akiwa anakata mauno kweli kweli, pamoja na madansa wake na nini. Unaona bwana yuko na madansa wake. So hapa anasema who is Amanda? Kumbe huu wimbo bwana na mauno pia yamo humo. Hatari kweli kweli. Ila Zuchu haya bwana. So wanaosema wimbo mbaya huu hapo, kumbe wimbo unachezeka kabisa bwana. Na hapa uyakasa kwamba ukisikiliza hii nyimbo ukiwa mgonjwa utakufa. Huyu akaja akasema kwamba kama unaamini ngoma hii ni mbovu, promo ni kubwa, like hapa. Kwa sababu kwamba mbovu sana, bora ngoma za msanii wa Doto Magari. Huyu akasema kwamba na akaamua kutu include wa Kenya pia kwenye nyimbo yake mbovu. Huyu akaja akasema pia kwamba walai hii nyimbo ni mbaya bwana, Zuchu nampenda ila unafiki sipendi. Kwa sababu kwamba nimeirudia sana ila kiukweli hamna nyimbo humo. Yaani kiki kubwa alafu ni makelele tu, ila ndo kaimba mwaya. Kwa sababu kwamba shida mnakariri kila wimbo na hadhira yake jamani. Kwa sababu kwamba Zuchu nyimbo zake huanza kimchezo mchezo alafu zina hit. Yakasa kwamba ambao hatuelewi kilichoimbwa kama mimi tujuane hapa. Zuchu anaharibu muziki. Anaharibu industry yetu ya muziki. Kama huna nyimbo tulia, kama wasanii wengine walivyokaa kimya. Sasa wimbo gani huu? Yakasa kwamba anajaribu kutaka kuwa Mnyamwezi kama Playboi Carti. I mean tatizo sio Zuchu, tatizo ni creators wanaiga sana na kukopi. Yakaja akasema kabisa ise sio lazima atoe wimbo kila siku. Yakasa kwamba huu wimbo ni mbaya, unatia kichefuchefu. Yakasa kwamba huyu kaanza kuvutishwa nyeupe, dia chezea ngada wewe. Yakasa pia kwamba too much noise, just my opinion. Huyu akaja akasema pia kwamba too much noise and she not making any sense. Oh, I think she was afraid about her boyfriend coming to Nigeria. Yakasa kwamba nyimbo ni mbaya kwa kweli hii. Ukisikiliza huu wimbo ukiwa na mawazo ndiyo yanazidi zaidi. Yakasa kwamba dancers mtonyo ndio huo. Masharti na vigezo kuzingatiwa. Let's go. Kwa sababu kwamba Zuchu fundi anajua sana ila anajiuliza mbona Dogo Paten anamkimbiza huko YouTube on trending. Yakaja akasema kwamba hujakoma tu unaanza tena. Kwa sababu kwamba Zuchu naomba unitumie hii nyimbo nimtishe mwanangu. Yaani lazima anyamaze, sio kwa makelele hayo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema yani tutakoma jamani, huyu Amanda huyu katuletea shida. Huyu akaja akasema pia kwamba so we all agree not to name our future kids Amanda. Anasema kwamba yeah, okay good. Huyu akaja akasema kwamba Zujon yakasema kwamba bongo jau sana ise. Wimbo gani huo Zuchu? Kwa sababu kwamba niko hospitali nimepata pressure kwa makelele haya. Kwa sababu kwamba side effects of sleeping with your boss. Kwa sababu kwamba hii nyimbo watu hatuelewi siku mbili hizi, Zuchu tulia. Kwa sababu kwamba nadhani kazi yako ya muziki imekwisha. Yajayo yanafurahisha. Yakaja akasema kwa sababu kwamba hakuna nyimbo hapa. Yakasema kwamba bora ungeenda aimbie watoto wa chekechea. Yakasema kwamba na bado uko kwenye peji yake wakati yeye hayupo kwenye peji yako. Yakasema pia kwamba as a fan lazima niwe kwenye peji yake, akitoa kazi mpya tutampa moto.
Ila akizingua pia sisi tutamwambia kwamba hapo umezingua. Amanda ni no. Kwa sababu kwamba Zuchu huu wimbo kwamba huu wimbo ndio unaofanana na Warema au tusubiri mwingine. Yakasa kwamba akili yako bado imevaa Pampers, kwani Stukizi ni producer wa Singeli. Kama hapendi Zuchu, kama haumpendi Zuchu pita kule. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi kila nikikaa hii sauti ya Who is Amanda inajirudia rudia akilini. Akasema kwamba wewe ni mimi kabisa. Kwa sababu kwamba Amanda paka ataacha kupiga simu usiku. Kwa sababu kwamba sasa ndio li wimbo gani hili jamani, kuchoshana tu kumaliza MB zetu bure. Akasema pia kwamba ila hapa nakili kwamba Zuchu kazingua. Niwe tu mkweli jamani, mimi sitaki unafiki. Akasema kwamba mtaongea yote, mwenzenu anatazamwa duniani huko. Zuchu wa mbele sana, tuna wivu wa bongo ndo unaotusumbua. Akasema kwamba haya hatujakataza watu kumtazama, ila nimeongelea upande wangu kama shabiki, wala sio unafiki. Simaanishi vibaya, ila haya ni maoni yangu. Yakasema pia kwamba labda kuna nyimbo ambazo ulizozizoea, but yeye ni msanii anayefanya muziki wa aina nyingi. Tushamzoea anaimba, but this time kaja tofauti. Kwa sababu kwamba sawa, utofauti wake wengine hatujaupokea vizuri cause tumezoea nyimbo zile pendwa kutoka kwake. Napenda sana mziki wake, ila nao sijamuelewa kabisa. Hii nyimbo kwangu sijaipenda binafsi. Namaanisha wengine waendelee kusapoti kazi. Yeah. Huyu akaja akasema kwamba Tanasha all the way. Huyu akasema kwamba maskini then go and view her song. Juu ni huzuni huko, ako na 200 views in 5 days. Huyu akaja akasema pia kwamba nyimbo ni mbovu sana hii. So by the way, huyu amekuja na kusema ita Tanasha all the way. So huyu akasema kwamba maskini then go and view her song. Juu ni huzuni huko views 200 in 5 days. Kwa sababu kwamba let me laugh in a way that please the Lord. Please go stream her songs. Huyu akaja akasema pia kwamba nyimbo hii ni mbaya bwana. Huyu akaja akasema tunga yako basi na wewe ufuatiliwe na kutazamwa. Watanzania mnakera sana. Kiukweli wimbo bwana ni mzuri jamani, ila ukiweka mute. Huyu akasema kwamba sio makosa yako, tatizo shule zero. Alafu jamani, mnaye support reforms, mnao support reforms kwa mrembo Zuchu, hamuoni aibu? Anasema kwamba Zuchu na siasa wapi na wapi. Anasema kwamba huu ni uwanja wa burudani Shrine.